Habari ya asubuhi msikilizaji wa Radio Kwizera FM popote ulipo, karibu katika kipindi cha Yaliyojiri asubuhi hii ya leo ili tukufahamishe taarifa mbalimbali za kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na taharuki ya ibuka mtaa wa Mhongolo manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga baada ya wananchi kukuta jeneza linalodaiwa kutelekezwa. Na raia 39 kutoka nchi jirani ya Burundi wamekamatwa mkoani Geita baada baadhi yao wakiwa katika pori la akiba la Msinde wakifanya shughuli za kilimo. Msikilizaji, tuandikie ujumbe wako kupitia 0692573615 na maoni yako nitayasoma hapo baadaye. Mimi ni Marco Pastori, karibu tuende pamoja mpaka tamati. Na tuanze kipindi chetu msikilizaji kutokea kule mkoani Shinyanga ambapo taharuki imetokea katika mtaa wa Mhongolo manispaa ya Kahama mkoani humo baada ya wananchi kukuta jeneza linalodaiwa kutelekezwa kwenye shimo la kuchimba mchanga karibu na makazi ya watu, huku mmiliki wa jeneza hilo akiwa hajulikani. Mwandishi wetu Samuel Samson kutokea manispaa ya Kahama anayo taarifa kwa undani zaidi.
Mwenyekiti wa mtaa huo Emmanuel Nangale ameiambia Radio Kwizera kuwa tukio hilo lilitokea Jumamosi Agosti 9, 2025 na liligunduliwa na wananchi waliokuwa wakipita karibu na shimo hilo kisha kutoa taarifa kwa uongozi wa serikali ya mtaa huo.
Tukapigiwa simu viongozi wa mtaa, tukafika eneo la tukio kuona kilichojiri. Ni kweli tulikuta jeneza hilo lipo, na kwa kuliangalia tukaona ni jeneza ambalo tayari lilikuwa limeshatumika, kwani lilikuwa linaonekana kabisa limefukuliwa likiwa na kamba zake zile za kushushia jeneza kaburini na udongo unaoashiria kwamba hili limefukuliwa sehemu, na mle ndani kulikuwa na viashiria ambavyo vilikuwa vinaonyesha kabisa kulikuwa na mwili kwenye lile jeneza, na palikuwa panaonyesha kuna damdamu, yani dalili zote zilionyesha kwamba jeneza lile lilikuwa na mwili wa binadamu.
Radio Kwizera inafanya maamuzi ya kufanya safari kwa takribani dakika 30 kumtafuta Sarafina Boniface mkazi wa Izuga ambaye na yeye anasimulia namna walivyogundua kuwepo kwa jeneza katika eneo hilo.
Niliona watu wanaelekea maeneo ya tukio, tukawa tunajiuliza kuna nini? Tulipoinuka tukaelekea maeneo hayo, kwa tumeona jeneza, kwa tunajiuliza hasa hili jeneza mbona yapo mawili? Wengine wakawa wanasema yeye lipo moja, litakuwa limeachana. Wakajitokeza na baba kama sita hivi, wakawa wamesogea kwenye hilo jeneza wakaligeuza, onekana ni jeneza moja. Wakawa wamefungua mle ndani, wale waliokuwa maeneo ya karibu na jeneza wakawa wanatematema mate, wakaanza kusema hili jeneza lilikuwa limeshatumika, mbona lina harufu kali sana.
Baadhi ya mashuhuda Hadija Salum na Sharifu Saidi wamesema siku hiyo walikuwa katika msiba wa jirani na nzengo yao na walipata taharuki kutokana na tukio kama hilo, kwani tukio la namna hiyo halijawahi kutokea katika mtaa huo.
Lakini halikuwa na mtu, bali lilikuwa tu na vitu tofauti tofauti kama vile suruali na shati, ni sweta lilikuwemo mule, lakini hapakuwa na mtu. Kwa hiyo lilitupa wakati mgumu watu, mpaka tulienda kuangalia kule kwenye makaburi yetu ya mtaa wetu, hatukukuta sehemu ambako ilikofukuliwa.
Kila mmoja amekuwa na mawazo yake tofauti. Wengine wameweka kwenye imani za kishirikina, wengine wameweka kwenye masuala tu ya labda ni mambo ya kuchukuana kwa ajili ya mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa na mtazamo wake.
Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga limesema kuwa linaendelea kufanya uchunguzi juu ya tukio hilo na litatoa taarifa mara baada ya kupata taarifa kamili juu ya jambo hilo. Kutoka manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Samuel Samson, Radio Kwizera.
Asante sana Samuel Samson kutokea huko Shinyanga. Na sasa tuelekee kule mkoani Kigoma ambapo wazazi na walezi katika halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma wametakiwa kushirikiana na walimu ili kukomesha utoro kwa wanafunzi na kuongeza ufaulu kwa wanafunzi hao. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Michael Mpunije.
Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Buhigwe Christopher Kajange ameeleza namna ushirikiano wa halmashauri hiyo na shirika la UNICEF walivyofanikiwa kukomesha vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mbinu mbalimbali za utoaji wa elimu ikiwemo vikundi vya ngoma na nyimbo pamoja na kuanzisha mabaraza ya watoto ngazi ya vijiji imekuwa moja ya vyanzo muhimu vya kufikisha ujumbe wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanaume, wanawake na watoto.
Kuna matukio mengi sana yanafanyika kwenye ngazi ya jamii ambayo tulikuwa wakati mwingine Hatuyafahamu. Lakini wengine tulivyotoka pale kwenye vikao vile vya midaharo walituita pembeni na kutuambia kwamba bwana, sisi tunafanyia ukatili, na sana sana kwenye kundi la wanaume. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tumekuwa tukilifanya kwa juhudi kubwa kwa kushirikiana na wenzetu wa UNICEF. Tukaanzisha pia mabaraza ya watoto wawe na sauti ya kusema kuhusiana na masuala ya ukatili, ambayo pia nayo yametusaidia sana kwa maana ya kuripoti matukio ya kiukatili yanapotokea, kuhakikisha kwamba masuala haya ya ukatili yanakomeshwa sana, hasa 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 maeneo ya vijijini, lakini kwenye makundi yote.
Afisa ustawi wa jamii wilaya ya Buhigwe Agrey Mwambete amesema wazazi na walezi wanatakiwa kubaini mabadiliko ya tabia kwa watoto wao ili kufuatilia ikiwa mtoto huyo amefanyiwa vitendo vya ukatili.
Huwa tunawashauri zaidi kujua tabia za watoto, kukaa na watoto. Mabadiliko ya watoto kitabia ni sehemu kubwa sana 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 ya kuangalia kama anapitia vitendo vya ukatili. Mtoto wako leo alikuwa anapenda kwenda shule, kesho hataki kwenda hiyo shule au anataka kuhama ghafla. Lazima ujiulize kwamba labda kuna vitendo vya ukatili vinafanyika, anafanyiwa akiwa shuleni, ndio maana hataki kukaa pale.
Mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Buhigwe Inspekta Muhadhamu Miyonga amesisitiza kuwa kushuka kwa takwimu za vitendo vya ukatili katika wilaya hiyo ni kutokana na elimu ambayo imekuwa ikitolewa mara kwa mara kwa wananchi.
Takwimu ilikuwa inaonyesha vitendo vya ukatili vinaripotiwa kwa kiasi kikubwa, lakini baada ya kuanzisha hizi programu za kutoa elimu kwenye jamii kwamba wale waliokuwa wanafanya ukatili pia wanaweza kawa wameacha kufanya hivyo vitendo kupitia elimu tunazotoa, lakini pia kupitia yale ripoti tunazopata kutoka kwenye jamii kwamba wanakuja kutoa, wale ambao walikuwa hana uwezo wa kutoa taarifa wanakuja wanatoa taarifa, hatua stahiki zinachukuliwa. Tumeona hivi vitendo vimepungua.
Ujumbe mbalimbali kwa njia ya sanaa na nyimbo imekuwa mbinu bora ya kubadili mitazamo hasi ya jamii wilayani humo katika kufanikisha zoezi la utoaji wa elimu wa kuepuka vitendo vya ukatili. Anatori Joseph na Agneta Kamilonga ni baadhi ya viongozi wa vikundi mbalimbali vya sanaa na nyimbo wilayani Buhigwe.
Tumejitahidi kuhamasisha juu ya vitendo vya ukatili kwa watoto, akina baba hata akina mama, ili viweze kutokomea kabisa katika jamii. Baba na mama wanapokuwa wanafarakana katika familia, watoto wanatawanyika. Kwa hiyo ndio maana ukatili unakuwepo katika jamii.
Sisi nyimbo zetu zimekuwa zikihamasisha akina baba kuwapeleka watoto shule ili kwamba tutokomeze kabisa ukatili.
Kutoka wilayani Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Michael Mpunije.
Asante sana Michael Mpunije. Na msikilizaji, ni kuombe radhi kwa mchanganyiko wa stori hiyo, ambapo hiyo ni kutokea kule wilayani Buhigwe, ambapo halmashauri ya wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF wamefanikiwa kupunguza ongezeko la vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kutoa elimu kwa wananchi kupitia mbinu mbalimbali na si kama ambavyo nilikusomea hapo awali. Msikilizaji, tukamilishe kipindi chetu kwa kuelekea kule mkoani Geita ambapo raia 39 kutoka nchi jirani ya Burundi wamekamatwa wilayani Geita mkoani Geita, huku baadhi yao wakiwa katika poli la akiba la Mshinde ambapo walikuwa wakifanya shughuli za kilimo. Kutokea huko Geita, mwanahabari wetu Samuel Masunzu anatueleza zaidi.
Ni katika operesheni ambayo inafanywa na idara ya uhamiaji mkoa wa Geita ya kuwasaka raia ambao waliingia nchini Tanzania kinyume cha sheria na kuwarudisha nchini kwao. Naibu afisa uhamiaji wa mkoa wa Geita, mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Donald Rimo, amesema raia hao ni wanaume 24, wanawake watatu pamoja na watoto 12.
Tukasema wote tuende nikusaidie tupate maisha. Tukitoboa tukatafuta mtaji, turudiko tuende tujenge nyumba, tununue na ploti. Tumeshaona leo tumekuja na mume wangu tukakuja kutafuta maisha. Maana sasa hivi baraka kweli imeisha, imeenda.
Na wiki nzima huku Geita, kama jinsi mnavyotuona sisi kwetu hakuna namna, kwa hiyo inabidi tuingie huku Tanzania tukatafute maisha. Kwa Tanzania tunawapenda, ila kwa kuwa tunafanya makosa, kwa kuwa tunakuwa tuna vibali.
Limo amesema katika operesheni hiyo Watanzania wawili wamekamatwa ambao walikuwa wakiwatumikisha raia wa kigeni katika shughuli za kilimo na wengine kuwapa hifadhi.
Nimesema hapo kuna Watanzania wawili, mmoja alikuwa amewapangisha kwenye nyumba yake, lakini mwingine alikuwa anawatumikisha. Sisi kila siku tunasema vibali vipo, waje hapa ofisini tutawapa vibali, kwa maana seasonal migrant pass ndio kibali kinachowahusu hao.
Raia hao wa kigeni wanasema moja ya sababu ya kuingia nchini Tanzania ni kutafuta maisha bora na kwamba wangerudi nchini kwao baada ya kupata unafuu wa maisha.
Tukasema wote tuende Nikusaidie tupate maisha. Tukitoboa tukatafuta mtaji, turudiko tuende tujenge nyumba, tununue na ploti. Tumeshaona leo tumekuja na mume wangu tukakuja kutafuta maisha, maana sasa hivi baraka kweli imeisha, imeenda.
Na wiki nzima huku Geita. Kama jinsi mnavyotuona sisi kwetu hakuna namna, kwa hiyo inabidi tuingie huku Tanzania tukatafute maisha. Kwa Watanzania tunawapenda, ila kwa kuwa tunafanya makosa, kwa kuwa tunakuwa tuna vibali.
Ikumbukwe kuwa idara ya uhamiaji ilianzishwa chini ya kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uhamiaji ya mwaka 1995 sura ya 54 iliyorekebishwa na sheria namba 8 ya mwaka 2015 na inaipa idara mamlaka kudhibiti na kuwezesha masuala ya uhamiaji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni moja ya idara za ulinzi na usalama chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Moja ya majukumu yake ni kudumisha usalama wa taifa kupitia udhibiti wa uhamiaji, kutoa hati za kusafiria na hati nyingine za kusafiria kwa raia wa kweli, kutoa vibali vya ukazi na pasi kwa wageni wanaoishi nchini, kurahisisha na kudhibiti mienendo ya watu ndani na nje ya nchi, pamoja na kuratibu na kuwezesha maombi ya uraia wa Tanzania. Nikiripoti yaliyojiri kutoka hapa wilayani Geita mkoani Geita, mimi ni Samuel Masunzu wa Radio Kwizera FM.
Asante sana Samuel Masunzu kwa taarifa hiyo ambayo inatukamilishia yaliyojiri kwa siku hii ya leo. Na kwa wasaa huu msikilizaji, nisome ujumbe wako ambao umetuandikia kupitia 0692573615. Anaitwa Deogratias Cyprian wa Muhweza Matopeni. Hao raia wa kigeni waliokamatwa wapewe adhabu. Ni ujumbe wake huo. Lakini baada ya hilo jeneza kuonekana, serikali imechukua sheria gani? Anaitwa Fales yuko Luhembe. Haya, asante kwa ujumbe wako Fales. Lakini anaitwa Hamenya Ramadhani, anatokea kata ya Itaba kule Kibondo. Yeye anaona hilo jeneza ni mambo ya ushirikina tu. Maoni yake hayo. Kutoka Mvugwe Kasulu kule mkoani Kigoma, Tobias Vitus Mvulungu anasema Mungu akubariki sana askofu kwa kukemea sherehe ambazo ni chukizo kwa Mungu. Haya, asante kwa ujumbe wako, japo taarifa hiyo hatukuwa nayo katika iliyojiri asubuhi ya leo. Sauti ya Radi anajiita hivyo Zuberi Masanja huyu wa Masengwa Shinyanga, anasema anatoa pole sana kwa wanakahama wote kwa tukio hilo la kuonekana jeneza. Anaomba serikali ichukue hatua kali. Asante kwa ujumbe wako msikilizaji. Ujumbe ni mwingi, lakini kwa hawa wachache ambao wameshiriki hapa tunawashukuru sana, na wengine wote. Mwinjilisti Silvester nimekuona hapa, lakini huyu mwingine anajiitwa Jamal. Asante pia na wewe nimekuona kwa ujumbe wako, na wengine wote akiwepo pia Innocent. Asante kwa ujumbe wako asubuhi ya leo. Bila kusahau Saulo Sarazieri pamoja na Innocent Calcent, bila kumsahau Lucas Stefano wa Kihinga. Tunashukuru sana kwa ujumbe wenu. Msikilizaji, nikukumbushe tu miongoni mwa taarifa ambazo tulikuwa nazo katika yaliyojiri asubuhi ya leo. Taharuki yaibuka mtaa wa Mhongolo manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga baada ya wananchi kukuta jeneza linalodaiwa kutelekezwa. Raia 39 kutoka nchi jirani ya Burundi wamekamatwa mkoani Geita, baadhi yao wakiwa katika pori la akiba la Mshinde wakifanya shughuli za kilimo. Usikose kuungana nasi katika kipindi cha Yaliyojiri itakapofika saa 3 dakika 30 usiku kwa habari mbalimbali za matukio ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa. Kwa niaba ya wote waliosikika, Samuel Samson kutokea Shinyanga, Samuel Masunzu kutokea Geita na Michael Mpuniji kutokea Buhigwe. Mwandaji wa kipindi hiki ni Rehema William Ruhotora, mimi ni Marco Bundala Pastori. Endelea kusikiliza Asubuhi Njema.